Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo kutoka Umoja wa Mataifa, ujangili unaendelea kuwa tishio kubwa kwa mustakabali wa tembo barani Afrika. Ujumbe wa ngazi ya juu wa Umoja wa Mataifa wakita kambi katika mji wa Kapoeta ili kuweka mazingira ya kuwarejesha waliokimbia mapigano. Na katika kujifunza Kiswahili leo tutabisha hodi Baraza la Kiswahili Tanzania. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kanda nikikusalimu na kukualika tuwe sote leo Mei 10, 2019. Karibu jiunge nami. Tathmini mpya iliyofanywa na ofisi ya mkataba wa kimataifa kuhusu biashara ya viumbe vilivyo hatarini CITES katika kitengo chake cha ufuatiliaji wa mauaji haramu ya tembo MIKE umethibitisha kwamba ujangili unaendelea kuwa tishio kubwa kwa mustakabali wa tembo barani Afrika. Assumpta Massoi na ripoti kamili.
Kitengo hicho cha MIKE kimetoa tathmini kwa kuangalia idadi na kiwango cha mauaji haramu ya tembo na kugawanya na idadi ya mizoga ya tembo inayokutwa na askari wa wanyamapori wakiwa katika doria barani Afrika. Kwa mujibu wa tathmini hiyo, endapo kiwango ni cha juu zaidi ya 0.5, inamaanisha kwamba mauaji zaidi ya tembo yaliyoripotiwa yametokana na ujangili kuliko sababu zingine au vifo vya kawaida. Na ushahidi uliokusanywa unaonyesha kwamba kiwango cha mauaji haramu ya tembo kiliongezeka mwaka 2011 na kufikia 0.77, wakati ambapo ujangili dhidi ya tembo wa Afrika ulikuwa asilimia 10. Kufikia mwaka 2017 kiwango kilishuka kidogo hadi 0.53 na kimesalia hapo hadi mwaka jana. CITES imesisitiza kwamba kiwango kikubwa cha mauaji haramu ya tembo kinatia hofu kwa sababu hata katika maeneo ambayo yameweka ulinzi mzuri, idadi ya vifo vya tembo vitokanavyo na ujangili haviwezi kufidiwa na idadi ya tembo wanaozaliwa. Barani Afrika idadi ya tembo ni ndogo, wametawanyika na hawana ulinzi mzuri kwa mujibu wa tathmini, na hivyo kuwafanya tembo katika bara hilo kuwa katika hatari kubwa dhidi ya vitendo vya ujangili. Tathmini hiyo mpya ya CITES imesema ripoti ya hali ya tembo barani Afrika iliyotolewa mwaka 2016 inakadiria kwamba idadi ya tembo barani humo imepungua sana kutoka milioni 12 karne iliyopita hadi kufikia 400,000 hivi sasa, na imetoa wito kwa nchi, asasi za kiraia na wadau wengine wote wanaohusika na masuala ya wanyamapori kuchukua hatua madhubuti ili kuhakikisha tembo hao wanalindwa, la sivyo wako katika hatari kubwa ya kutoweka.
Ujumbe wa ngazi ya juu wa Umoja wa Mataifa umekuwepo kwenye mji wa Kapoeta, jimbo la Namorunyang nchini Sudani Kusini kwa lengo la kuimarisha ujenzi wa amani na hatimaye wakazi wake waliokimbia kutokana na mapigano waweze kurejea. Jason Nyakundi na taarifa zaidi.
Ukiongozwa na mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Sudan Kusini, David Shearer, ujumbe huo ulilenga kusaidia harakati za maridhiano na ujenzi wa amani pamoja na kupatia uhai mkataba mpya wa amani. Wawakilishi kutoka pande zote kinzani kwenye mzozo nchini Sudan Kusini zilishiriki, ikiwemo jeshi la serikali, kikundi cha Sudan People's Liberation Army, upande wa upinzani na mashirika ya kiraia na viongozi wa kidini. Na ndipo Bwana Shearer, ambaye pia ni mkuu wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Sudan Kusini UNMISS, akasema kitendo cha mji wa Kapoeta kupatia kipaumbele suala la maridhiano ni jambo muhimu, akisema.
And for me, it's so encouraging to see people everywhere say to their leadership, we want peace, we want to see prosperity.
Na kwangu mimi ni jambo la kutia moyo kuona watu kila pahala wanaeleza uongozi wao kuwa wanataka amani, wanataka kuona ustawi.
With peace comes prosperity, prosperity brings jobs, economic development, but all the services, prerequisite for everything.
Amani inaleta ustawi, ustawi unaleta ajira na maendeleo ya kiuchumi na huduma zote. Ni msingi wa kila kitu. Kwa hiyo mjadala huu wa amani ni muhimu sana.
So this peace discussion here is very, very important.
Kwa upande wake, gavana wa Kapoeta Louis Labong Lajore amesema kujenga imani mashinani ni msingi wa utekelezaji wa mkataba wa amani, akisema.
Bringing the two parties together,
Kuleta pande mbili kinzani pamoja, hususan makamanda wa SPLA upande wa upinzani na wale wa serikali, na kuwa na uwezo wa kubadilishana mawazo ni muhimu. Hii itarahisisha mawasiliano na maelewano.
the communication and understanding.
Mkutano huo umehudhuriwa pia na wawakilishi wa kamisheni ya pamoja ya kijeshi ya kusitisha mapigano ikijumuisha maafisa wa jeshi la serikali na upande wa upinzani, na Meja Jenerali Isaac Mono ni mjumbe. Kapoeta imekuwa na utulivu na amani hivi karibuni licha ya uwepo wa vikosi vya kijeshi kutoka pande zote. Hata hivyo, uhaba wa muda mrefu wa chakula na maji umeendelea kuwa tatizo na unazuia watu wengi kuamua kurejea mjini humo ili kuendelea na maisha yao.
Na punde tutajifunza Kiswahili. Leo tunabisha hodi BAKITA nchini Tanzania. Usiende mbali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa NewYork, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Watoto takriban 900 waliokuwa wakishikiliwa na makundi mbalimbali yenye silaha kaskazini mashariki mwa Nigeria wameachiliwa huru na makundi mbalimbali yenye silaha na kufanya idadi walioachiliwa na makundi hayo tangu mwaka 2017 kufikia zaidi ya 1700. Amina Hassan na taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa leo na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, jumla ya watoto 894 wakiwemo wasichana 106 wameachiliwa leo na kundi la Civilian Joint Task Force CJTF eneo la Maiduguri kaskazini mashariki mwa Nigeria kama sehemu ya juhudi na ahadi zake za kukomesha na kuzuia watoto kuingizwa na kutumiwa jeshini. CJTF ni kundi la wanamgambo linalosaidia majeshi ya ulinzi ya Nigeria kupambana na wanamgambo katika eneo hilo la kaskazini mashariki. Lilianzishwa mwaka 2013 kwa lengo la kuzilinda jamii dhidi ya mashambulizi. UNICEF inasema kila ahadi inayotekelezwa kwa watoto ambayo inaenda sanjari na matendo ni hatua inayokwenda sahihi kwa ajili ya ulinzi wa watoto na ni muhimu ikatambuliwa na kuchagizwa. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva, Uswisi, msemaji wa UNICEF Christopher Boulierac amesema
The children and young people released reintegration programs to help them return to civilian life and seize new opportunities for their own development.
Watoto na vijana walioachiliwa leo watafaidika na programu ya kuwasaidia kurejea katika maisha ya kiraia na kupata fursa mpya kwa ajili ya maendeleo yao. Bila msaada huu, watoto wengi wanaoachiliwa na vikundi vilivyojihami watapata shida kurejea katika maisha ya kiraia kwa sababu wengi wao hawana elimu na hawana stadi za ufundi.
Without this support, many of the children released from armed groups struggle to fit into civilian life, as most are not educated and have no vocational skills.
Watoto walioachiliwa leo watafaidika na programu ya kuwajumuisha tena kwenye jamii, kupewa fursa mpya za maisha kwa ajili ya maendeleo yao na kuchangia katika amani ya kudumu ya Nigeria kama raia wema kwa nchi yao. UNICEF imesisitiza kwamba bila msaada wa watoto hawa wanahangaika kuishi maisha ya kawaida, kwani wengi wao hawana elimu wala mafunzo yoyote.
Na sasa umewadia wakati wa kujifunza Kiswahili katika neno la wiki. Mchambuzi wetu juma hili ni mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili Tanzania, BAKITA, Onni Sigalla. Anachambua mkulivu ni mtu wa aina gani.
Kuna watu ambao huwa tunawapa majina ya kwamba huyu mtu ana mdomo sana, lakini katika Uswahili mtu huyo si tu kweli kwamba ana mdomo sana, kwa sababu kuwa na mdomo sana inawezekana akawa na mdomo mpana au mkubwa, lakini mtu huyo sisi tunakusudia ni mtu anayetokwa na maneno mengi yasiyo na staha na yanayochosha wasikilizaji wake. Anaweza kuwa ni mropokaji, mpayukaji, chiriku, mpiga domo na kadhalika. Mtu huyu anaitwa mkulivu. Japo mkulivu pia linaweza kuwa lina maana ya mtu mlegevu na asiyependa kufanya kazi, kwa maana ya kwamba ni mvivu, mzembe, goigoi na kadhalika.
Shukran sana Onni Sigalla kwa elimu hiyo, na hivyo ndivyo natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa NewYork. Tukutane tena wiki ijayo kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka NewYork.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.